Mtazamaji wa Uhondo TV, hizi ni taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Watu 57 wamenusurika kifo katika ajali iliyotokea barabara kuu ya Morogoro, Dar es Salaam baada ya basi la abiria kampuni ya Alsid lililokuwa linatokea Kilosa kuelekea Dar es Salaam kupinduka eneo la Kitungwa, manispaa ya Morogoro. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro, Emmanuel Ochieng, amesema katika ajali hiyo abiria 17 wamepata majeraha madogo na wamepatiwa huduma ya kwanza na kuendelea na safari. Abiria wengine hawajaumia, huku kondakta wa basi hilo akipelekwa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro kupata matibabu zaidi baada ya kupata majeraha makubwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Fortunatus Muslim, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambapo chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa basi la Alistar lililokuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza kutaka kuyapita magari yaliyopo mbele yake bila kuchukua tahadhari, ndipo dereva wa Alsid alikwepa kuepusha gari kugongana uso kwa uso na basi likapinduka. Dereva aliyesababisha ajali hiyo anashikiliwa na polisi. Ajali hii imetokea ikiwa imepita siku 3 tangu kutokea kwa ajali ya IT na lori la mafuta eneo la Rovi Mikumi, barabara ya Morogoro kwenda Iringa na kuua watu 5 wakiwemo wanandoa wawili.
Mama wewe. Wewe bado angalia uhai wako bwana, angalia simu. Simu kitu gani?
Nini? Nini mama?
Mama sio hata na simu tu.
Ile pikipiki ya nani kule? Zile kule mbili.
Wewe unaenda huo. Jamani, tusaidiane mzigo wako uingie kule, abiria wanatakiwa waondoke na gari.